Ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Now, niliwaambia hapa mara si moja kwamba hii ilikuwa ni setup, na kwanza mnakumbuka hii live hii.
Mwambie Muri. Unajua yake tabia ya utiaji. Unajua tukaita mkuu. Unajua lazima mkuu sasa afinde hesabu. Unaona huyu jamaa najaribu kumwambia cheki cheki, hii ndio pesa man.
Kuna shida? How is the sound?
Pesa ni hizi. Wacha hizi vitu za online. Bro, mimi nakwambia ukweli.
Mister, hebu tulia kwanza.
Uache.
Yeah, so I think sauti itengenezwe.
Mwambie.
Yes, director, do
Now this was not acting. Hapa I think sauti itengenezwe. This was not acting kwa sababu walikuwa na prepare the so called massive expose ya Malaika ni Illuminati. Sasa nataka uelewe kabisa. So this small part haikukuwa part ambapo ilikuwa kwa acting, ilikuwa ni the sound needs to be fixed. Yani sauti kama tuseme, unaona kama microphones hizi. Unaona hizi microphone hizi? Yeah, inafaa isetiwe. So watch what will happen.
Hurry up, man, hurry up, hurry up.
Mwambie.
Where is the problem?
Mwambie aache nini?
Hmm?
Huyu.
And you can see
Lack of seriousness.
Unajua
lack of seriousness. You can see the real frustration. Hii na si acting, hii part si acting.
Itabidi.
Walikuwa na prepare ku act, sawa? But this part ilikuwa ni sounds zifanyike. Remember, hii usiku Malaika alikuwa ameorganize live na Jerry. So Jerry was to go live kwa side ya nani? Kwa side ya Malaika. But then Jerry hakujua amerekodiwa kwa sababu alikuwa amemwambia Malaika, "Make sure you don't record my voices." Na ndio hii evidence message, ndio hii message. "Hello Malaika, it's Jerry. Lakini nataka pay attention hapa. Do not expose my number or anything we are talking." So huyu alifikiria ako over control ya Malaika, na hata baada ya kumwambia hizi vitu anaweza enda just go back to Senior Dave and do a kipindi alipo tu pesa twake tudogo, akidhani kwamba hajafanya nini, hajarekodiwa. Let us go back to the video.
Weka nini?
Nimpigie sasa. Eh?
How is the sauti?
Itabidi.
You can see how is the sauti.
Sasa tunampigia kuja.
Real frustration, real frustration, yeah?
Huyu jamaa.
Because walikuwa waharakishe ndio
Huyu jamaa.
watu hao wakuita watu Illuminati wakuje.
Where is the problem?
Huyu jamaa. Jamaa.
Na ndio hii simu ya nani? Simu ya Senior Dave, sio ya madam, sio huyo fake pastor anajiita Lucy. Ndio hii hapa mtaiona.
Ni utiaji.
Sauti, kwani shida iko wapi?
Utiaji. Hii ni utiaji. Uache kuweka hizi
Haya, now see real frustration.
vitu za online.
Next time Elvis, lazima uchunge kazi, si ndio?
Haya, watch.
Zima hizi vitu.
The guy is so much disappointed, sound haifanyi kitu, anamwambia next time Elvis lazima uchunge kazi, but to actors hatujui, si bado hajaanza kuact. Bado vitu ni mbaya. Hadi akafanya nini?
Acha ujinga bro.
Zima. Mimi nakwambia.
Takupiga kafi wewe.
Akampiga kofi.
Mimi unajua nakwambia nitakupea pesa.
We, we.
Unajua pigia mguu. Pigia mguu. Huyu jamaa.
Anyway, after kupiga hapo actor wake kazi nini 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 makofi.
Goja, goja, suria.
Na mimi nimekwambia. Mimi nitakuja kuenda na mengi.
Mimi nimekwambia
Nitakuja kuenda na mengi.
bro, nitakugonga kofi.
Hii ni pesa.
Mimi sitaki ujinga hapa.
Hii ni pesa.
Unanielewa?
Hii ni pesa.
Sasa unaniambia ni pesa nifanye nini?
Hii ni pesa bro. Kuja tuende mtaa. Mimi sikuachi. Mimi sikuachi hapa. Niwache.
So
Stop taking meeting.
after that ikakuwa ni kipindi kidogo tu hapo hivi I fix. This is an ad. Let us just let the ad run. Hivi ndio wanafaa kulipwa na YouTube, eh? Ile kidogo kidogo inakuja, so huo uwizi wao. So the guy alikuwa na prepare live, alafu akaka actor hakaku notice kwamba Senior Dave amerealize the sound is not working, ndio maana akalipigwa kofi. Acha ujinga, akiambiwa ngoja kidogo, ngoja kidogo. So immediately the sound was okay. Eh? You can imagine mtu mwenye ametumwa na nani? Ametumwa na ati Malaika. Yeye kwanza alingoja sound ikatengenezwa, kila kitu ikakuwa poa, akapewa set. Ndio akuja kujifanya amekuja kuexpose. Eh? Wanafanya masign za Illuminati ati oh yeah. Sasa anyway, the visit is not this video. The issue is not this video. After Elvis kudhania kwamba hakurekodiwa na akakuja kufanya upuzi, alafu Malaika akarelease the first audio, kuna mambo yamefanyika mengi na ambayo nataka tushare na wewe. To check on your screen. So after Elvis kuchoma mbaya, iliweza kutumwa lini? Yesterday. Yesterday ina maana gani? Jana. Ambapo wakati anaitwa nani huyu?
Malaika alipo release the whole audio about 1 hour 40 minutes ambapo walikuwa wameongea, na ukumbuke pale kwa Senior Dave kwa acting walitoa how many minutes? Walitoa kitu kama dakika 1.5 hivi. Kwa hivyo hivyo vitu vingine vyote vilikuwa vimefichwa. Ile siri ambayo kubwa Jerry aliweza kuisema kuhusu hawa majamaa na acting zao. Sasa kitu kibaya ni kwamba amekasirika sana, akamtumia ujumbe wa hasira, nitasema ni ujumbe wa hasira sana kwa huyu mwanadada ambaye anaitwa Malaika. Kwa nini? Hebu tusome hapa. Kuna maneno ambayo nimeyaficha kwa sababu ya lugha ambayo ni kidogo haikubaliki kwenye mitandao ya YouTube. So mkiona pale nimecancel na red red hivi ni kwa sababu yale maneno hayakubaliki kabisa, na so lazima tufuate guidelines ambazo YouTube wametupatia. There are those guidelines that YouTube has given us and we are supposed to follow them so that we can use their platform to pass the message or share our videos. Now, so this is how the message starts. Hey, I trusted you not to share with anyone what we were discussing, but you chose to F me up. So mnaelewa ile wada. F me up with a trust in Joshua. You gambled with my life. Mwanzo aligamble aje na life yake? Ni kama kwamba mambo yalikuwa mabaya pale. You put my life at stake. I hate you so much, Malaika. I had trusted you, but you effed me up. Thank God I knew everything. Kumbe you knew earlier they were acting. And I want you to take this serious. You knew earlier they were acting. Kumbe you knew earlier they were acting, but you chose to remain silent because you were protecting your then husband. Amesema hivyo. Your then husband in quotes Freddy. Hapo hapo, okay? Unaona hapa nimeweka quotes. Your then husband Freddy. You are now fighting them because Freddy abandoned you. You are just like them. You are not real but bitter. I hate you so much. Buekades. At least you are helping. At least they are helping people, even if they aren't genuine, but they are trying. Everything I went through that day, I don't wish you to do that to anyone else. Sasa unakumbuka huyu jamaa alikuwa na act ndio akijionyesha kwamba oh, yeye sijui ati oh, Malaika ni Illuminati ametoka no. Sasa wakati Malaika amerelease voice note yake, ndio maana unaona jana alituma ujumbe. Kama Malaika hange release ile voice note, ingebakia hivyo hivyo, huyu Malaika ni Illuminati na vitu vile oh nini nini. Lakini sasa ana acknowledge kwamba Malaika alikuwa anajua wana act na wananyamaza. Na mkikumbuka hapa ndo nilikuwa nataka kuambia. Mnakumbuka kuna siku nyingine hapa Malaika alikuja akasema, "Truth Watchdog, don't pressurize me. I will expose these people at the right time." Na mimi pia nilikuwa nimemwambia umeshajua hawa watu wana act. Huyu mtu amekuwa kilala na wewe for over one month. Eh? One month, my friend. Hujawahi ona ID yake, haujawahi ona akienda kazi, kazi ni kujificha ficha kule kwa Senior Dave akijifanya ako mission za upumbavu. Sasa unaona? The same thing Jerry akamwambia pale kwa hasira sana. If you are sharp, eh, you won't be yapping everywhere thinking I set you up. It's you who set me up by telling Joshua everything. Sasa ni kama ana accuse huyu madam kwamba alienda akaambia ule Apostle Joshua kila kitu, na Apostle Joshua akakimbia kwake nani? Akakimbia kwake Senior Dave. Sasa hicho kitu kimemuuzi sana sana sana. Eh? You won't set me up. If you are sharp, haungeni set up na nini? Everything kwa Joshua. Joshua ambaye naye inaonekana ni kama alienda kumwambia Senior Dave, hivi ndio kunaenda. Sasa pale Jerry akajipata. Eh? I went through hell, the trauma just because I wanted to help you. Please stop releasing my audio. I beg. It just me. I'm ill of it. Okay? So zile voice notes hazifai kureleasiwa. Of course na release part 2 of that. Okay? Kwa sababu inasemekana hakumpigia siku moja. Alikuwa anampigia akimfahamisha akimfahamisha, akiomba kwamba pia kuna part utasikia akisema naomba simu, yani simu yangu inasumbua. Anaomba simu indirectly, asaidiwe na simu, au ana credit. Yani alikuwa anajaribu vile atatumiwa pesa na huyu madam, lakini huyu madam ikaonekana ni ngumu kidogo yeye kutuma pesa. Okay? So anaendelea hapa anasema, and by the way, do you know why you are losing? Because you are not genuine. You are doing it out of jealousy to Fred and his wife. God hates that. If you are genuine as you claim, you would have won earlier. Unasikia? Again, ana repeat pale, you would have won earlier. Something I had told who? Malaika. Ange expose to hawa watu, hamna nini? Unaona?
If you are real, I challenge you to post these chats. I know you won't because they will open people ears that this is your fight for personal gains and that not helping your friends. Good night. Continue with your Black Mamba tears online. Alafu hapa Malaika akamjibu, yeah? Jerry, thank you for all your communication. I see you feel bad because you didn't want to be exposed yet. Yet you have even cheated. You have slept with me. Knowing too well, you and I have never met. You also said that I am Illuminati. The entire world now thinks I am Illuminati and that you slept with me. What did you expect? You are very hopeless, bad liar. Just know I am not a loose woman. I respect myself and shame on a younger. You get that message? Shame on younger Jerry, kwa sababu ulienda kuambia watu mimi ni Illuminati, kitu cha kwanza ambacho si ukweli. Ukaambia watu kwamba ulinisekede sekede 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 sekede, ambayo si ukweli. Mbona uambie watu ulinisekede? Ni kama mimi ni loose woman, kumaanisha naenda tu nikifungua miguu yangu kwa kila mtu, yaani kila mtu ananisekedenge, alafu unaniita Illuminati, vitu ambavyo mimi sivijui. Sasa wewe ulikuwa unataka ninyamaze, alafu anamdea kwamba arelease zile message ambazo kweli Malaika amefanya nini, ameweza kuzirelease. Ameniambia Truth Watchdog, huh? Ameniambia expozinga. Sasa mbona huyu ananitumia jumbe za uchungu na yeye ndo alienda kule kunitusi, wakati mimi namtegea pale kwenye live yangu nikidhani kwamba anakuja, akaenda kule kwengine kwenda kujifanya kwamba mimi nimekuwa Illuminati, kwamba aliweza kulala na mimi, ameona uchi wangu, shibwengende amegonga. Sasa ndo mambo hayo. Either way guys, mambo yanazidi kuchemuka, uongo umefika mwisho. Senior Dave, kile kitu ningekuwa advice ni hivi, eh? Kubali. Najua kuna mama wa US anakuitisha zaidi ya 600,000 ambazo ulichukua kwa uongo. Kuna mama ambaye anakuitisha zaidi ya, anaitisha 2K zaidi ya 1.6 million ambayo mlichukua kwa uongo. Sasa nyie wakati wenyu umefika kuja wazi na kusema kwamba hey, by the way tulikuwa tunaigiza, tamaa yetu ya pesa ndio imetuweka hapa, tunaomba msamaha, badala ya hivi vipindi vipindi, eh? Sasa mmepatikana. Either way, kama una time ndio hii voice, nendeni mkasikize yote.